Yes, my people, habari zenu? Mr. Frederick, kila kitu iko sawa eh? Acha hao walale hapo.
Eh, twende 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 twende.
Ndio nimeona wako na ujinga sana. Acha walale. Hmm? Very bad.
Mzee anarape mjukuu wake.
Maji.
Sasa unasema na rape mjukuu wangu namna gani? Sasa mimi ni mtu wa kufanya mambo kama
Si wewe ulikuwa ulinirape?
Tunaenda hosi saa hii, ngoja.
Wewe ulinidanganya ukaniambia anisikize kwanza.
sasa. Wewe ngoja ngoja wewe hebu nikusikilize nini sasa?
Tunaenda hosi sahi sahi, lakini unisikize.
Na si ndio? Si wacha
Uliniambia
usiongee maneno machafu machafu kwa sababu yangu, na tunaenda kupurufiwa, si ni kweli?
aya, ongea nisikie sasa. Ehe.
Sasa mimi ni mimi uliniona ama ni hawa vijana?
Wewe nakwambia
Wewe uliniambia unataka kazi na mimi nikakupatia kazi.
kazi gani?
Sasa mimi ndio uliona mimi uliona nikikugusa mahali.
Ulinipea kazi gani? Na nilifika aje huko kama haikuwa wewe?
Ah, sasa
Wewe tumekuwa tukipatana ukaniambia
wewe fanya hivi, wacha tuwache mambo mingi, kwa sababu sasa hata ukiongea vile unaongea, na sasa tukienda, unajua ukitani jina langu itakuja kukuremea mambo, kwa sababu sasa ngoja ngoja, sikiliza na usiniletee nisikuchape, sitaki nikuchape kwa sababu sikiliza, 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 sikiliza vizuri, kwa sababu tunaenda kwa daktari saa hii, si huyu ni ofisa, tunaenda kwa daktari sasa, si tunaenda tunapimwa.
Hiyo maneno mingi. Unaweza nichapa, usifikirie na kuongopa. Sikuongopi, nitasema ukweli yote. Ongea. Tunaenda tunapimwa. Swali ni nimejikuta aje kwako?
Unajua kile okay, kile kitu sasa unasema, kile kitu unasema wewe huelewi ni kitu gani, kwa sababu kurepiwa, unaona kurepiwa ni jambo la kutani jina la mtu, sawa sawa.
Kitu gani?
Kwa hivyo sasa wewe utaenda upimwe na mimi niende nipimwe.
Ehe. Na niko sure hiyo jina yako nitaiharibu.
Kama sasa kama hiyo jambo haita, unajua mimi nitaweza kukustaki, nitaweza kukustaki na
Tutajua kati yangu
Wacha kuuzia mtoto
utakaa.
na wewe nani
uoga bwana.
Haya, ngoja sasa, wacha haya sasa
atashtakiwa. Tutajua nani ako na makosa. Wewe ulinibeba na gari ukanitoa town, ukaniambia twende nikaone boma yako, watu wanaweza nipea kazi.
unajua hata kama ndio nilikubeba na gari, si unasema nilikurepu, yeah?
Ehe. Ulinirape na ukaita hao wengine wenye mnafanyanga hiyo biashara na wao.
Unajua vile si sasa tunagusana namna hivi, ujue kama kuna kitu ambayo ilifanyika kitu kama hiyo, yeah? Haiwezi kutokea ati namna hivi ati iwe sasa unaenda upimwe na mimi nipimwe, kama kuna anything itatokea, yeah? Basi itakuwa your word against mine or my word against you.
Wewe in short kuwa tu ready kulala jail.
Na kwa hivyo sasa haya, na
'Cause I'm sure hana kitu yenye naongea. Mi siwezi ndanganya.
wewe pia ujue ni ofisa, huyu ni ofisa.
Huyu ni ofisa na simuongopi, naongea ukweli mimi.
Tunaongea ukweli, wewe unaongea ukweli wako na mimi niongee ukweli wangu.
Naongea ukweli. Hebu hata waharakishe tufike OC.
Haya, harakisha harakisha nani, tufike kwa hosi.
Sijui wewe unaongelelea nini. Na bado hao wenye ulikuwa na wao ukuwe ready kuwaita.
Wacha kushinda ukiongea pere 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 mambo pere pere pere, si hata okay.
Haukuwa peke yako. Nitaongea, lazima nijitetee cause hii ni nini yenye ulinifanyia?
Sasa
Uliniahidi kazi, ukanitoa town, ukanidanganya the few moments yenye tulikuwa tunapatana unanibaia chipo nakula narudi, naambia kazi bado, kazi bado. Sasa sasa hii kumeenda aje?
haya, oh, okay.
Ulinipeleka kwako ukaniambia niende nikaone boma. Ona sasa kitu yenye hata ni Mungu amenisaidia ama ofisa amekuja kunisaidia nini?
Sasa ile kitu ambayo kile kitu kiko, wewe unasema umeripiwa.
Umenirape na hao marafiki zako.
Sasa kama ni mimi nimekurape, si itajulikana kwa sababu si tunaenda hospital saa hii.
Na si twende hosi tupimwe.
Wewe ofisa, si tunaenda hospitali saa hii hii, yeah?
Ni mimi unaniuliza swali? Kwani mimi nilikuwa na wewe ukisikia utamu nilikuwa na wewe?
Unataka niulize nani? Si kwani mnanishika na mnaniwekelea ati nimerape msichana, yeah?
Si kuwekelewa. Mimi ndo nimesema hiyo maneno and I'm sure of what I'm talking about.
Haya, wacha tufike basi, tutajua ni nani anaongea ukweli.
Kubali makosa yako na mapema.
Ni wewe unaongea ukweli ama ni mimi ninaongea ukweli?
Si tutajua tu.
Eh, tutajua.
Mimi sijakuwa hapo ukisikia utamu.
Harakisha. Eh,
Tu anakudanganya hapa na kutafutia kazi, kumbe ako na intentions zake.
si wewe ndio ulikuwa unisikia ulikuwa unanisikiliza.
Tumzee kama hata nilikuwa nafikiria ni Mungu amekutuma kwako kuja unisaidie, kumbe kuna
Eh.
Na wewe ulitoka aje shule wewe?
vitu zenye unataka. Mimi nilikuwa tunatoka shule, nikapatana na yeye, akaniambia hey, sasa mimi sinanga maringo, nikasalimika.
So mtu umepatana na yeye for nini? Mlipatana na yeye for how long?
Si eti tumepatana na yeye akanipeleka kwa boma, tulipatana na yeye kitambo.
Wewe wacha kushinda
Tukakuwa tu tunapatana, akaniambia kama uko shule unaweza pata hata side hustle. Mimi nikamwambia ni sawa. So ananipigia simu, ananipeleka kwa hoteli, tunakula, tunaongea. Sasa at long last akaniambia tumezoeana sana na mimi nimekuwa nikimwamini, ati naweza enda kuona boma ya Boma yake tukaenda sasa.
Kuona akuoe ama uende boma.
Ah, kuona tu kuona, bado ananitafutia kazi.
Unaenda kuona uifanye,
Hey,
Kuona boma aje?
ukiona mboma uifanye nini?
si wewe uliniambia niende nikaone?
Nyamaza.
Juu ulikuwa unajua kitu unaenda kunifanyia. Leo ni mimi na wewe.
Nyamaza, hiyo mdomo yako
Achana na mimi niongee.
utakuja kujua wewe hiyo ujinga mnakuwaga nayo.
Na tutajua nani mwenye makosa kati yangu na wewe. Hakuna mtu, wewe ndo uko na ujinga.
Sasa unawekelea maneno ati umeripiwa, umeripiwa.
Sikuwekelewi. Aya, tutajua, ngoja tu tufike OC.
Ukienda vijana hao ukienda na wao unasema ati mzee tunaenda kupimwa saa hii.
Mzee mzima kama wewe.
Unasema mzee mzima kama unajua hiyo maneno unaongea utasikia na utajua vile kuongea uongo utajua ni makosa.
Wewe hata heri babangu. Ah, nitajua, that's why nimekuambia tufike tujue.
Kama wazazi wako hawakukufundisha kuongea uongo, utajua uongo ni mbaya.
Kwa nini ulihama kwako wewe?
Nani?
Wewe.
Ati kwa nini nilihama kwangu?
Ah.
Nilihama kwangu nikakuja kwako.
Na mbona wewe ulikuwa na hao vijana wenye wanachunga boma yako?
Ati ukakuja kwangu. Ah.
Nilihama kwangu nikakuja kwako, sio?
Bibi yako mdogo ako wapi?
Si mnajua vile mahali mlimpeleka. Mkiwa na huyu jamaa yako mnasemaga ati sijui ni nani. Mlikuwa mna peleka mtoto yangu namna hivyo ndio
Wewe kuwa tu sure hayo matendo yako maovu yatajulikana leo.
We nyamaza, we nyamaza.
Leo leo tu.
Nyamaza wewe.
Utalala kwa simiti na utakula makabeji leo.
Mimi mtajua.
Unafikiria nimelala kwa simiti mara ngapi wewe?
Leo utoki, unalala huko.
Jina kwa simiti.
So mnachukua vijana wadogo hapo mnawapea kazi hapo ati wanafanya kazi ya kukidnap watu. Wewe ukiwaongoza.
A old man like you.
Eh?
Uone haya kusema
Wacha tufike hospitali kwanza tupimwe.
Bi hata nashindwa nitaongea niseme nini?
Maneno mingi wacheni
Hmm?
Sema hapa ume.
Mzee na hiyo miaka yako bana.
Sasa wewe na wewe unasema miaka yangu, miaka yangu inakuhusu nini?
Hebu rudishia Devi pesa yake.
Pesa yako lazima utanipea raudi. Najua umedhukuma vizuri sana. Mpaka siku hizi unavaa suti.
This is the right time umepatikana wewe.
Unavaa suti nowadays.
Unataka nivae matambara ndio ufanye nini?
Pesa yangu lazima utanipea.
Kumbe hata suti yenyewe ni ya pesa ya wenyewe. Tu anakudanganya hapa, oh niko na pesa, niko na kumbe ni uongo. Lipe madeni za watu na ujue leo ni leo.
Wewe unadanganywa na kuka yako, unaenda unanini hapa alafu unatuambia hapa tumeripiwa.
Ah ah. Guka alikuwa anitafutie kazi. Mi sina issue na Guka.
Kazi ya kwenyu ni wapi?
Unajua mi ni mtu, mimi kwetu ni Kitui.
Tamaa, unajua tamaa iliua peace. Ha?
Kwenu ni Kitui. Badala usome, wazazi wanakulipia school
Tamaa iliua peace.
Na kusoma wewe unaandamana na
fees.
Nani alisema wazazi wanakulipia kila kitu?
wazee ati unaenda kurepiwa. Utakugonga wewe
Hmm? Unaenda kufanya maneno yako.
na wazee. Si unaona ungekufa. Bado uko hapa unasema sijui hiyo nini.
Ukiwa umevaa miniskirt.
Sasa mimi nilikuwa nataka nifanye kazi at least nikuwe na pesa
Unavaa miniskirt halafu unasema
Unataka ufanye kazi
yangu.
Ufanye kazi ya kufanya nini ya kurepiwa?
na huko ni kwanza umalize shule.
Si nitafute pesa.
Kwanza umalize shule.
Ulilepiwa ama ulipeana bure?
Huyu nikiona hata macho yake ni kama alipeana willing.
Nasema ati ameripiwa hapa.
Huyu alipeana wili kile huyu. Anasema ana suruali na nimeiona.
Ulinirape.
Wewe ushaona hadi suruali.
Wewe kwanza unatafuta watu wa kuripiwa na wengine hakuna.
Eh?
Sasa hata wewe ni mtu wa kuripiwa kweli? Uko na nini ya kuripiwa?
Utajua leo kama mi ni
Wewe
Wazee wawili
mtu naweza
kwenda wewe.
unarepu msichana mdogo mtoto mdogo.
rapiwa.
Maji.
Nani anaripu?
Si wewe na yule mzee mwingine.
Sasa hata wewe uko katika hiyo hali ya kusema ati nimeripu. Sasa nikiwa unajua hii maneno itakuwa kwa record.
Kwani hujaribu? You are a rapist.
Eh?
Record ya wewe niko na wewe, ngoja tu wewe ongea tu hapo na miwani na kama miwani ya umbwa.
Sasa kama unasema ati hata wewe ulikuwako ni kimrefu wewe. Wewe ni mshahidi ati ni mrefu.
Niangalie tu na hiyo miwani na kama haya.
Wewe unasema unaongea ni kama wewe ni ofisa na sijui ni nani alikupatia kazi wewe.
Watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Hey.
Hebu nyamaza wewe tufike OC.
Ha? Sijui ni nani alikupatia kazi. You can talk something that you don't have the ground.
Wewe ngoja, ngoja.
Ngoja. Unasema ati ni mrefu. Sasa wewe uko una ushahidi gani ati ni mrefu?
Wewe niangalie tu na hiyo nini nakaa ni.
Mkubwa. Nowadays in one term.
Hmm?
One term. Eh?
Ati ni mrefu, ni mrefu. Ni mrefu ulikuwako ni mrefu.
One term.
Si tutajua in the next few minutes.
Yes.
Ngoja.
Ni one term.
Singoja tuone, tusikie.
Na ujue nyinyi wote mtasimama
After umemkula unamweka kwa gunia.
kwa mbao nyinyi. Wewe hata wewe ofisa wewe utasimama kwa mbao. Si unakuja kusimamisha ushahidi ati nilimrefu. Ngoja daktari approve. Na unajua mnazoea kuhongana nini nini. Mtajua hamjui si nyinyi.
Tutajua kati yetu na wewe nani ajui.
Nyamaza wewe kwanza.
Chana na mimi niongee.
Sitaki hata kusikia ukiniongelesha hapa.
Juu unajua maneno yenye unasema ni uongo na kitu nasema ni ukweli, hutaki kukubali ukweli.
Si tunaenda kuona ushahidi saa hii.
Kubali.
Sio dakika mingi sasa imebaki. Hiyo ni kitu ambayo inafanyika haraka.
Wewe nimeng'ang'ana nikakutafutia bibi, unafukuza bibi.
Unanitafutia bibi.
Bibi yako ambayo wewe ulikuwa umeorganize na nini?
Mnatafutiaga mtu bibi na mnatafutiaga mtu bibi na kumbe mnataka hizo mabimbi. Halafu mnatafuta bibi.
Nafikira mimi ni kama wewe.
Hii
This time round utajua wewe, ngoja.
Mzee, yaani ulishindwa kufuatilia shamba yako, ukaenda kusubua mzae mwingine hapo mwenye hata hakujui,
Si eti hamjui.
mnajuana.
Wanajuana, unaona wanakula sahani moja. Nani alianza?
Wanakula sahani moja gani?
Msichana.
Wewe sasa wewe
Nani alianza?
Huyu mwenye ako na kierere hapa.
uko na ushahidi gani ati tunakula sahani moja?
Alienda dakika ngapi?
Mbona sasa si tunaenda kwa hospitali?
Yaani huo ni mjukuu wako anakuongelesha hivyo mzee.
Wacha aongee.
Alienda dakika ngapi?
Hawa hawana tabia.
Alienda
Wewe sema tu hatuna tabia.
Wewe nakuongelesha wewe.
Hmm?
Alienda dakika ngapi?
Kwani mtu akilipiwa
Wewe ongea.
Mimi hata sijui.
anahesabiaga dakika? Nyinyi mnakuwaga na mjinga mingi sana ati na hapa ni maofisa.
Haujui.
Mtu akilipiwa anajua kuhesabu dakika ngapi?
Wewe ulikuwa na mrefu ulihesabu.
Si ulikuwa hapo ndio wewe ulikuwa
toa mkono hapo juu ya naweza chomoka.
unapiga firimbi. Haya. Wewe ndio ulikuwa unapiga firimbi.
This time round utajua.
Msichana, uliona akikutoa nguo?
Mtu mmoja akimaliza unapigia huo mwingine.
Sasa si walikuwa watu kama watatu. Mimi nimefungwa macho, kuna mwenye ameninyonga, sasa hata sijui kulienda
Sawa, watatu wote walionja.
Na ulijuaje mzee amekulepa?
aje. Mimi alikuwa hapo kwa hao watatu wenye walikuwa.
So hao watatu
Si hata huyo ofisa alikuwa
Au ulimuona wapi? Ilikuwa ni wewe na hao wenye ulikuwa na
nani alikuwa hapo?
na alijulia wapi?
wao kwa boma yako. Amejua sasa hivi venye amekuja kunirescue.
Alijulia wapi ati ulikuwa unalipiwa kama hakuwa?
Si mimi ndo nimemwambia.
Oh, ndio wewe umemwambia. Basi wacha tuende tukapimwe basi.
Juu unajua naongea ukweli.
Wacha hiyo tuende. Hata yeye atapimwa.
Wacha nijipate na mimba, huyo mtoto utamlea, sikudanganyi.
Wewe hata ukilipiwa wewe huwezi pata mimba wewe.
Wewe nimekwambia.
Upate mimba. Utapata mimba ya nani? Sasa kama ulilipiwa na vijana watano, utajua ni nani
Wewe ndo umewasimamia, wewe ndio kiongozi wao. Hiyo ndo kazi yenye mnafanyanga.
Nyinyi mambo yenu hii maneno yenu sijui inakuwa namna gani, sijui ni nani atakuja kuwasaidia nyinyi.
Kwani wewe ndo ulituma msaidie? Achana na sisi tufanye venye tunataka, maisha ni yetu.
Ngoja tufike hospitali tupimwe, alafu uongee hiyo maneno unaongea.
Nitaongea juu ni ya ukweli, mimi nasema ukweli na siongopi.
Wote mnafaa muweke mahali mchapwe viboko.
Tuchapo juu ya nini?
Hiyo maneno
Unauliza nani maswali?
mnasingiziaga mambo kusingizia mtu na hakuna kitu anaelewa, ni kuongea para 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 para.
Wewe sema tu parapara, bora mimi najua nasema ukweli. Achana na mimi niongee tu hivi.
Si mtu akae aongee kitu anaelewa na anajua ni kitu gani anaongea, kuliko kuongea tu mdomo kupayuka payuka na hakuna kitu unaongea.
Kwani unafikiria sielewi ama sijui kitu nasema? Wachana na mimi tu nipayuke, utajua ukweli saa hii tu.
Najua ukweli.
Wacha tufike kwa daktari.
He.
Very bad.
Yokuka.
Wewe na wewe endesha gari tufike. Wacha kusita hapa unapembeleza gari ni kama ina
Leo hauendi kulala kwa msitu.
nani?
Wewe.
Ati niende nikalale kwa msitu.
Si ulikuwa umejijaza utoki hapa. Lazima ulipe deni za wenyewe, lazima utoe Baba Dave kwenye yako. Na vile mliorganize mkachukua Afisa Jare.
Wewe ongea vile unataka kuongea.
Wewe ngoja, mimi ndio niko na wewe.
Si uko kwa serikali sasa, kwa hivyo unaweza kuongea anything.
Mimi niko na wewe this time round.
Unafikiria nimekuwa na wangapi? Wacha wewe. Unaona kama wewe ndio ndaanza kuwa na wewe?
Okay.
Mtu anaongea kama niko na wewe. Umeona wengi.
Bado hujaona.
Mtu anaweza kuongea kitu kama ati ni ulirepu msichana. Nasema nilirepu msichana na hauku wako. Wewe ni kile kitu umekuja kuwa
Unaona kama huyu ni mtoto hajielewi.
ati ni mtoto hajielewi. Hata wewe ni mtu wa kuongea sasa. Ati endesha gari.
Aendeshe gari. Eh?
Siaendeshe ndege kama ni ndege basi. Mbona unaniuliza maswali inakaa namna gani?
Kubwa waende station.
No.
Tunaenda hospitali kwanza.
Kwa hospitali first.
Tunaenda hospitali kwanza.
Lazima evidence itoke.
Evidence itoke kwanza.
Wale watu wanajijaza kama huyu hao.
Madamu uko na ile panty ulikuwa nayo,
Hao ndio wanakuanga
hiyo ndio itatumika kama evidence.
ati yako na nini?
Ati umesema uko na nini?
Madam umesema kuna nini?
Panti.
Ha?
Panti.
Na ile ulisema imebaki huko ilikuwa gani?
Si kuna kwanga na panti na biker.
So gani imebaki?
Biker.
Umeachia nani?
Sasa ningechukua aje na mimi mwenyewe hata nilikuwa sijielewi. Hata sijui iko wapi.
Walikupiga wakikuweka hapo?
Sasa kwani ningekubali tu hivyo rahisi rahisi?
Hata wewe naona kuna kaukora uko nayo wewe.
Mimi sina ukora.
Ama mlikuwa mna date?
Ngoja.
Ni njia ya kujitoa hapo.
Kuna kaukora naona uko nayo wewe.
Mlikuwa mna date na yeye?
Sasa unamuuliza wanadeti na nani?
Tadeta aje guka.
Nakuuka.
Ha? Mimi ni mtu wa kudeti na kanyangalika kama hii na date.
Hawezi date.
Mimi ni mzee na ninajiheshimu.
Ati unajiheshimu?
Nyenye najiheshimu.
Wewe.
Muone. Niite tu kanyangarika, vitu tu nataka. Ngoja tu tufike hosi.
Wacheni maneno, wacheni sasa ni kufika tunafika hosi. Ha? Si ni kufika tunafika sasa. Wacheni maneno mingi. Wacha tufike. Apimwe nipimwe. Na wewe ofisa usiuko ni shahidi ati ni mlevi. Si umeongea hivyo?
Ati niko na nini?
Usiuko wewe ni shahidi ni mlevi.
Ndio sijui tunaongea nini na wewe.
Ulikuwa unasimama hapo vizuri sana ukipiga filimbi. Sijui kama umeshawahi kuona ofisa akiwekwa ndani.
Nimeshaona.
Haujaona. Kama ungeona haungeongea maneno vile ile unaongea.
Ambayo haujui ni kitu gani unaongea. Kama unataka msichana muongereche kivyako, wacha kumseduce na mambo ati useme ameripiwa na hujui ni nani kina nani walimlepa.
Nicheme aje?
Nirudishie, niulize maswali kuniuliza. Kwani kama hausikii kaa, kama hausikii, kwani masikio yako iko wapi?
You wait. Just wait. Utafika huko si utanyamba wewe.
Hakuna mtu ambaye hana kitu ya kunyamba. Hata wewe unaweza kunyamba hata wewe.
Ngoja.
Naweza kunyamba hata yeye.
Utanyamba.
Kwani ni nani hana kitu ya kunyamba? Si kila mtu ananyambaga na yake.
Mimi sina.
Ala?
Sasa wewe utakuwa kinyambi.
Nitakuwa kinyambis.
Mnajifanyaga hapa ni kama unafikiria kubeba bunduki,
Utakuwa kinyambi. Results zikitoka utakuwa kinyambi, ngoja.
kwani kubeba bunduki ni kitu gani? Ha? Unafikiria tulianza kubeba lini?
Hata ni vizuri tumepatana na wewe leo. Ngoja.
Tulizibeba na zikatushokesha tukaweka chini.
Na ukaingia ukora.
Kaanza
Wewe ndio utajisema ukora hiyo.
kudate tudem tudogo. Amaya matamakoro waku ndio nĩ ithe wa ciko. Kairitu ukorora nako.
Wewe msichana unacheka nini?
Hii mate mzee hii.
Huyu alipeana nini akiwa anajua.
Huyu alikuwa anajua huyu. Maybe hata aliwekwa hapo after walijua tuko area.
Wewe ungoje. After kutoka hapo kwa cell kuna ile nini. Huyu ameenjoy vizuri. Anakuja kusema hapa nimerepiwa, nimerepiwa.
Ulikuwa hapo, ulikuwa unapiga makofi akienjoy.
You wait.
Very bad. Yaani mzae badala ufanya mambo yako, ufanya shughuli zako.
Wewe wachana na mimi, wacha kuniita hapo mzae mzae. Kiniambia ati nini? Ngojeni tupike tusiki tuone ushahidi utoke. Be patient. We are almost there now.
Utakuwa very very surprised. Ngoja.
Sasa nani atakuwa surprise? Ni mimi ama ni wewe? Ama ni nyinyi?
Wewe tuliongoje matokeo.
Madamu uko na bra. Ni wao walikurudisha.
Hauna?
Mi sijui, mi si nimejikuta kwa gunia.
Uko nayo? Eh? Kala gani?
Black.
Hadi unajua.
Sinajua nguo nilikuwa nimevaa.
Sikuwe mnatuchezea akili.
Hawa watu kuna kile kitu wanajua. Hata huyu ni gaidi, huyu msichana.
Kuwe mna date.
Huyu msichana ni gaidi. Na nikipata unatuchezea akili utajua. Sababu mambo yake sioni kama ina make sense.
Pia wewe naweza kuchezea akili.
Unasema nini?
Hakuna kitu nimesema.
Hadi umejipaka lipstick ama hizi inaitwa nini?
Wapi?
Mdomo yako. Sahi bado ungekuwa kwa gunia.
Na hakuna chakula, na hakuna kuoga.
Umekaa huko for how long?
4 days.
Simu uko nayo?
Ah, sina.
4 days ungepata nguvu hii ya kuongea hii.
Wewe nimekwambia nimekaa huko 4 days. Nguvu Mungu amenipatia.
So ni leo umerepiwa ama umerepiwa lini?
Jana.
Eh?
Jana.
Ati umerepiwa jana?
Mm.
Unasikia hii mtu ati alirepiwa jana. Umesikia ameanza? Sio leo.
Ulirepiwa jana, si leo?
Si umesema umerepiwa leo na yule mzee ndiye ameanza. Huyu mzee ndiye ameanza na yule akamaliza.
Si jana, leo ndio leo akaniweka kwa gunia.
So ilikuwa leo na jana.
Mm.
Eh?
Jana ulilala kwa gunia.
Wakimaliza si wananiweka kwa gunia, inakuwa hakuna kitu naweza fanya.
So unalala hapo.
Mm.
Mzee Kidungi.
Ongea vile unataka tu.
Ah. Matako yako haipumui. Unapenda kuwa uchi.
Sasa mtu kama wewe akiongea matusi kama hiyo, unaongea matusi kama hiyo, sasa hiyo unamaanisha nini sasa?
Inalingana naongea na nani. Mtu kama wewe mwenyewe haujajiheshimu.
Unamaanisha nini? Wewe how can you listen to yourself?
Haujajiheshimu wewe.
Eh?
Haujajiheshimu wewe. Ukiwa na msichana kama huyu, mtoto kama huyu,
An officer. Unaongea matope namna hivi.
wewe ongea mchanga.
Si ujiheshimu na uheshimu kazi yako.
Mm? Haya. Ndio nakwambia this time round you have a bad luck.
Tuko pamoja.
Mkubwa, tunaweza ingia hiyo hospitali kwa hapa.
Ah. Eh, ingia hapo.
Kwanza waangaliwe hapa, si ndio?
Ingia hapo kwanza tujue.
Mzee utajua ujue.
Na hata after before that kuna mambo mingi tunafaa kuinvestigate. Huyu msichana kuna vile wanajuana na huyu mzee.
Utajua kama ni mapenzi wako nayo.
Kukula naye mzee najua amekula. So lakini ingia hapo tuangalie.
Acha tu confirm kwanza, itakuwa the best, the best, the best thing.
Mm.
Juu in case hata wakuje maybe, najua wazazi wa msichana wanaweza kuja wakatae, waseme hawajawahi kuwa pamoja.
Mm.
At least tukuwe na ile evidence. Juu sahii akienda aoge haitajulikana, si ni kweli?
Mm.
Ha? Inafaa saa hii saa hii.
Sawa. Sawa. Ingia hapo.
Okay, acha niingie.
Ingia kwa hospitali, wacha maneno mingi.
So my people, itabidi tuingie hapa hosi ndio tuweze kujua kama ni kweli venye huyu msichana anasema, isikuwe tu ni rape allegation za uongo, si ndio? But tutajua tu with time. So meanwhile, just have a good day, good night, good morning. It all depends hii video umewatch ikiwa masaa ya saa ngapi. Bye bye. Tuingie.